Hallelujah. And we are very much humbled. Mulungu murasime nandiki. Pia ninashukuru kwa sababu nimeona mwalimu wangu mkuu, Mr. Mganga alikuwa ni mwalimu wangu mkuu nilipokuwa pale Nguraro Primary, class 1 mpaka class 4, alafu akaenda uhamisho. I salute you, mwalimu wangu mkuu Mr. Mganga, nimemwona hapa. Mungu akubariki sana. Yeah, pia chao cha mwandu kwa kaba mnada, nakumbuka tulikuwa ndani pamoja na tulikuwa kwa bodaboda pia. Mungu akubariki. Na basi sitakuwa mwingi wa maneno, lakini nitakuwa naomba niende direct kwa neno la Mungu kwa sababu muda umeenda sana, na naomba tu unipe muda mchache. Sitakaa sana katika madhabahu haya, lakini naamini Bwana atatusaidia. Tumesomewa kitabu cha Kutoka na mlango ule wa 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Na baadaye nitamuomba ndugu yangu Chombo atanisomea vifungu vichache tunapoendelea kuhubiri, na naamini mtaenda nyumbani mapema. Mwambie mwenzako, utaenda nyumbani mapema.
Utaenda nyumbani mapema.
Ngori kugala tu mapema kuseke 4 kuseke chai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilimuuliza Mungu nilipopata mwaliko wa kuja hapa, nikamuuliza Mungu niende niseme mambo gani na watu wangu wa Shigharo. Mungu akaniambia nije niwaambie watu wa Shigharo, kilio chako mtu wa Shigharo kimemfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilio chako cha vika kwa Mulungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanayo kusababisha ulie. Kuna mambo yamekutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yamekufanya ukakaa katika hali ambayo umekaa. Kuna mambo yamekudhulumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelia kwa sababu ya ndoa yako. Umelia kwa sababu ya watoto wako. Wende ya great ndemchamzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelia kwa sababu ya kazi zako. Unajaribu kufuga mifugo wanakufa hawakai. Unajaribu kuajiriwa, kazi zinaharibika. Kwa baba, lakini wamerudi walevu. Sasa mzazi unalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilio, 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 utamliliana. Wamama wanalia, wababa wanalia, vijana wanalia, utamliliana. Watoto wanalia, kanisa linalia, na nchi inalia, tutamlilia nani? Hata Mwanjala ambaye ni mwimbaji wakati mwingine akaimba akasema, hata Amerika ukienda Ulaya wazungu wanalia, lakini wao wanaziita problem, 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 problem and insistence. Sasa hiyo insistence sijui ni stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wana wa Israeli wakaenda Misri, wakaenda kutafuta chakula, na walipokuwa pale Misri, wanakuja wanachukua chakula kwa ndugu yao Yusufu, wanarudi Israeli, wanakaa, chakula kikiisha, wanashuka Misri, wanachukua chakula. Wakawa na hiyo desturi ya kushuka kuchukua chakula Misri na kurudi. Na siku moja Yusufu akamwambia ndugu zake, endeni mlete baba na mama na ndugu zetu wote tuje tuishi Misri. So wakaenda wakapata the whole family ya Yakobo, the whole Israelites Wameshuka wakaanza kuishi nchi ya ugenini kule Misri. Mwambie mwenzako, toka Misri na Misri ikutoke.
Toka Misri na Misri ikutoke.
Wajua Misri zingine tunaingia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli waliingia Misri kwa sababu ya njaa. Nilisikia mtu mmoja tena mheshimiwa akisema anaogopa vitu vitatu. Anaogopa njaa, anaogopa serikali na anaogopa Mungu. Wakati mwingine njaa inaweza kukufanya ukaingia Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. And so they are there, the Israelites. Ikafika wakati yule Farao ambaye alimpenda Yusufu akaondoka mamlaka. Akaingia Farao mwingine aliyekuwa na roho ya kutojali. Siku moja akapanda juu ya nyumba katika ghorofa, akaona vile watoto wa Israeli wamejaa Misri, wametapakaa, na wakaingiwa na uoga. Wakasema, hawa tukiwaachilia watajazana na watapindua serikali yetu ya Misri. So ni lazima tufanye jambo. Na ndio maana wana wa Israeli wakaanza kuteswa pale Misri. Ikafika wakati wakawekewa wasimamizi, wakawekwa grupu ndogo ndogo za watu 100 100, wakawekewa wanyapara, vikavikilwa wanyapara, wasimamizi, viboko vingi, mateso, chakula ni matangina. Nilikuwa mahali juzi, watu wakaniuliza matangina ni nini? Sijui wa Shigharo mnajua matangina ni nini? Ni veke watermelon. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna chakula kizuri, ni kuja weke watermelon. Hata wakati mwingine walipokuwa njiani wakirudi, wakienda nchi ya ahadi, walimwambia Musa, ni heri tungekufia huko Misri tukakula watermelons. So wakapiga matofali. Wakapiga matofali huku wanachapwa viboko, hawana chakula kizuri. Ukienda Misri leo utaona very big city kama Mombasa mara mbili, inaitwa Ramesses 1 and Ramesses 2. Zilijengwa na hard labor, forced labor ya mtoto wa Kiisraeli. Sasa maandiko yanasema wakiwa pale wanateseka, Bwana Yesu asifiwe sana, wakamulilia Mungu, wakakumbuka tunaye Mungu anayeishi. We have a God in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata lini tutateseka? Wajua, ili utoke Misri yako lazima uichukie. Bwana Yesu asifiwe sana. The problem is many times we are sitting in a comfort zone. Tuko na matatizo lakini ni kwa nyana Bwana, ni kwa nyana Bwana. Kuko na Bwana wao. Toka kwa wenzako. Waambie uko na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Shirikiana na mchungaji, muombe. But the problem is people are contented. Hata maombi ya asubuhi Friday watu hawataki kuja. Hata wengine ni wazee wa kanisa hawataki kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. So you have to say enough is enough. Ndoa yako yavurugika, enough is enough. Mama, usimame kwa zamu, umdai huyo mume wako, uwadai hao watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Because Mungu alikuweka kwa hiyo boma with an assignment ya kusimamisha hiyo boma. Wacha kulalamika. Sasa ukisema watoto wako wamekushinda, na kina nani watawaweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kukagoramiwa kwa kulema, niweke hadi mlima. Bwana Yesu asifiwe. So wakamlilia Mungu. Mungu akasema, nimesikia kilio chao. Haleluya. Habari njema nimewaletea watu wa Mungu wa Shigharo. Mungu amesikia kilio chenu. Na Mungu amesema ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu Mungu ameshuka, hata hicho mnataka kujenga, mtajenga. Bwana Yesu Sana. Hata hii mko nayo mnasema ndoni mtamaliza. Haleluya. Maana Mungu ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. But there's a problem. Mwambie mwenzako kuna shida.
Kuna shida.
Nilimuuliza Mungu, kwa nini mara nyingi tunalia? Kwa nini mara nyingi tunalia? Kwa nini kilio katika ndoa? Wanandoa wanalia. Ndoa za vijana kwanza zinapasuka kama mayai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na mama mwingine mahali akasema, "Mchungaji, tukipewa ruhusa tuchague tena, huyo ijo ikorombo cha mundu nachikabana isenge ta." Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa zimekuwa si ndoa, ni ndoano. Mzee mwingine akasema, "Ai, hata na mimi ningepewa ruhusa nichague, mchungaji, huyo Alshababu, huyo mama ningepiga na teke ta." Mama, umekuwa Alshababu kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ndugu yangu Chombo nisomee hicho kitabu cha Yeremia 35 verse 1 to 7, ili tuone kwa nini tunalia.
Jeremia mlyango 35, kifungu cha 2 mpaka cha 6. Matuku ga Jehoyakimu mwana wa Josia, mzubi wa Juda, Bwana oreghurieghe sena, oreghurieghe nani kigamba, "Ghenda kwa ŵandu ŵa kichuku cha Ŵarekabi, kugedanye nawo, kuŵirede andenyi ya chimu cha vumba va hekalu ya Bwana, na kuŵineke divei ŵinyo. Niko ngambwada Jaazania mwana wa Jeremia, ŵaŵaye Haazania na ŵaruna na ŵana ŵake ŵose na ŵandu ŵa kichuku cha Ŵarekabi, ngaŵireda andenyi ya hekalu ya Bwana, andenyi ya chumba cha ŵana ŵa Hanani mwana wa Igadalia, mundu wa Mulungu, cherekoghe kavui na chumba cha ŵabaa, na ighu ya chumba cha Maasia mwana wa Shalumu, mulindiri mnyango. Niko ngabika bakuli na vikombe vichuye divei imbiri ya Ŵarekabi, ngawizera, "Nyonyi divei." Ela ŵikatumbulia, "Isi ndedinywaga divei ingi, kwakaiya aba Jehonadabu mwana wa Rekabu oredilagirieghe, inyo jingi musenyo divei hata ŵana ŵenyu kwa kala na kala."
Haya, asante. Kwa nini tunalia? Shida ni vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefungwa. Wazazi wetu wa kale walitufunga. We are adopted sons and daughters katika vifungo vyao. Tunatembea lakini tuko na vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yonadabu katika familia ya Warekabi akaagiza ukoo wa kwao wasiwahi kunywa divei. Widime nacha kufuma Roge. Nikamzera msetime kunywa divei yaboiswa ni aba kidasi. Dielia na ama diakosa. Wiki ya bonde diakosa. Hata sari mwaduka maba, mwa sufuria chombo. Mughore huyo pastor asikanyage hapa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakafungwa na kifungo hicho kwamba wasiwahi kunywa divei. Na interpretation Ya kunywa divei ni nini? Ama mafunuo ni kuishi maisha mazuri, that is what we call decent life. Bwana Yesu asifiwe sana. Drinking divei is just like living a decent life. Kuishi maisha kidogo afadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakaambiwa, verse 7, ndugu yangu kusoma, lakini siku ile sikupatia. Wala verse 7 inasema, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zote zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake. Tunalia maana tunaumia kwa sababu ya vifungu vya mababu zetu. Walituagiza we can never live a decent life. Walituagiza we can never build decent houses. Tutakaa kwa mahema. Ndio maana utapata mmesomesha watoto wana pesa mingi, lakini nyumbani hawajengi. Wanajenga Nairobi na Mombasa. Serikali ikianza kampeni na mambo ya kura zikipigwa, wakisema kila mtu kwao, wanapokonywa manyumba, wanafukuzwa, wanakuja nyumbani and they will never go back to those houses. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata umesomesha mtoto ako na pesa, lakini hizo pesa zinaingia kwa mfuko uliotoboka. Sijui kama mmeona watu, mtu ni mkubwa kwa serikali, lakini siku ile amekufa analetwa, hata ile jiko ya mamake ndio inabomolewa mlango, ndio jeneza lake liingizwa hapo, lilale hapo ili kesho azikwe. And this is a great guy. Kwa sababu ya vifungo tunateseka, kwa sababu ya vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Our forefathers walifanya mambo wakafunga jamii kwamba hii jamii, kama mimi kwetu tunatoka in a large family ya Venu Mwanjala, but a small family ya Venu Obadia. So Venu Mwanjala kama walifanya mambo wakasema we have adapted hiki kizazi chote kitakachopitia kwetu hakitakunywa divei, hakitajenga maboma. Unless we do something about hicho kifungo, tutaendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why watu wanalia. Leo watu wanafunga ndoa nzuri kanisani, kesho mtasikia ndoa imevunjika. Nilikuwa nauliza mahali, mama kaniambia, mchungaji, uniombee sana, wasichana wangu wanne, kila mmoja akiwa na watoto watatu, mwingine na wawili, mwingine na watano, wamerudi nyumbani. Mama hata unga ya kilo 2 akipika inapigwa na kina nyanya pa, hata yeye hakuna kitu amekula. Akiwauliza wasichana, si mrudi kwa ndugu, muvuye kwa vomi vyenyu ize ndugu. Anasema ai, sasa mama, kama tutaenda huko, chimba mashimo yetu hapa, tayarishe majeneza, unakuja kutuzika. Vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mbele because of the interest of time. Ndugu yangu nisomee Ezekiel 16:1 to 6. So we are culprits wa vifungo ambavyo vilifanywa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unapata mababu zetu hata leo hii wale wako wengine watakwambia mkipika pilau sufuria ya kwanza mwage pale, mkipika chai birika ya kwanza mwage chini ya mti, because walikuwa wanaabudu chini ya miti, walikuwa wanatasa milimu, na hiyo kutasa milimu wakatushirikisha hapo katika machukizo hayo. Ndio maana tunalia. Ndugu Chombo, nisomee Ezekiel 16
Ezekiel 16
1 to 6.
1 to 6. Bwana ukagora na nisena ukigamba, mwana wa mdamu, kugumanyishe muzi gwa Jerusalemu uchafu wake. Kuguzire ini Bwana Mulungu nagamba guhu aibu yake. Oko vailwa kisanga cha Kanani, ndeye ni Muamori na mayo ni Muhiti. Iji korevaloge ndekore dupuloge lukufudi lwako, hata ndekore wosheroge na machi kwele andu angi.
Ndekore zirilege na chumbi, angu kukurigiria nguvo ingi. Mndungi ndere kuboniege bugoma. Gokubonyera ghangi ga agho ghose, ela kondedeghwa amlambenyi kwa kukaiya ndekore kundikiege ijo itungu korevaloge. Hata iji nereidiege kavui na oho, na kukubona seji kwawia ghalaghala amba mbaghenyi kwako, ngakuzera koko aho eni mbaghenyi kwako. Kaiya moyo.
Asante ndugu yangu. Kitu kingine ambayo inatusababisha tulie, ambayo inafanya inakula maisha yetu, it is because we are still connected from a spiritual source ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Ani bado dadua diunganishiro kwa matambiko gebonyeroge ni vavi vedu viidie gawe wango ni Mulugu machukizo. Na hicho ndicho kitovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema, nisome from verse 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo. Hapana jicho lililokuhurumia ili kutenda lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje wandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile. Lakini verse 6, nami nilipopita karibu nawe, nikakuona unagaagaa katika damu yako, na nilikwambia, ujapokuwa katika damu yako, uwe hai. So Mungu anataka kuleta uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Because kitovu chako hakikukatwa. Ndio, ulikuja kanisani, ukasema Yesu ni Bwana, which is very good. Maana ukifa utaenda mbinguni. But let me tell you, wacha nikuambie, kama you are not disconnected, kama kitovu chako hakikukatwa, kama unaitwa Weni Mwanjala kama mimi, kama kitovu chako hakikukatwa kwa Weni Mwanjala, ukaunganishwa na Yesu, you will really struggle in this life. Kung'ang'ana sana. Watoto wako wataishi maisha ya kung'ang'ana. Weke wawayo wataishi maisha ya kung'ang'ana, kwa sababu hakuna jicho lililokuhurumia wakati ulikuwa mwana wa kiwale. Na kama hakuna jicho lililokuhurumia abo ukiwa mwana wa kiwale, idimei kwafunya kidevu sa chako, nani ukuhurumia? Bwana Yesu asifiwe sana. So the world is not treating us fairly because wakati tulikuwa wadogo hatukupata neema ya kuwa treated fairly. And that's why kuna kilio. Ukiuliza ni kwa sababu gani familia hii inalia, kwa sababu ya kitovu. Where do you come from? Bwana Yesu asifiwe sana. There is need for you to disconnect yourself na weni mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. And then you connect yourself to Christ fully. Yaani kuchikando kwa kitovu cha weni mwana na kuche kujiunganishe kwa kitovu cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wimbo unasemaga, "Hii ni faida ya msalaba, Yesu nacha, Yesu nacha, Yesu nacha kwako. Ini kikwapo nachisigha." Alafu inaendelea hapo mbele, nasema, "Bora faida ya msalaba." Kilambo cha weni bwaga ni kikwetu. Mnasikia hiyo? Kikwapo. Wele mugosi sikughaluke, kusighane na iro mazamaza iro, kughwanane na Yesu. Hai, wakundwa ini kikwapo sichisighaga.
Mao sikughaluke kuwadane na Jesu. Mimi kikwangu sikiachi. Sasa utashangaa, wewe ni Mothers Union lakini haushikani na wenzako. Sasa si ukae kwa kama basi tujue uko kwa kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mothers Union wenzako wakiwa wanafanya mzunguko wao, wanafanya mambo yao, wewe hauko hapo. Haya, mwingine ni mzee wa kama, hata kwa kama hutaki kushikana mkono na wenzako, si uingie kwa kayo basi tujue ni baba mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. So kikwapo cha bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, tusonge mbele. Somee tafadhali Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ukumbusho myango 12 kifungu cha mpaka cha 5. Ili ndilo sharia na malagiro imfwane mlindie kugikatisha andeni ya ijo isanga Bwana Mulungu wabikendeyo umunekie kujibusa ngelo rose muchakaiya ndoeni. Munone andu kose kotasira milungu kwa avo vandu muchavisoka isanga, aibu ya migondi iko igu na migondi mitini, na aisi ya kula mundu guko na malemba, kila mudi guko na malemba mabishi. Murifichuo madhabahu ravo na kurichukanya nguro ravo vipande vipande, mukore mulungu gwavo gwa vaka Ashera na kurikua kufwana na milungu yavo rise kuvyateswa ao sere.
Asante.
Na inyo msetase Bwana milungu onyu seji avo mubonyaga, ela muchalola vulalo andu Bwana Mulungu onyu uchakusagua kufumanya na vichuku vyenyu vose, upate kubonya kukaiya andu komutasira.
Asante ndugu. Sasa kitu kingine ambacho kinatufanya tulie ni hizo wanaziita family altars, madhabahu ya kifamilia. Gusa mwenzako mwambie usisinzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilambo chimu chavya yododa wa Davida ni madhabahu ga Kidavida. Nigo gave yododa. Hiyo inatufanya hatuwezi endelea. Mungu ananena hapa akiwaambia wapendwa, vunjeni hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa ingine utapata ndugu amefikisha 40 years. 40 years na bado anakula sima kwa mamake. Anaenda kumuuliza mamake, "Wele mao kwadeka ki?" At 40 years you are supposed to have your own house and your own wife. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini madhabahu yamekushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilianza kuhubiri, I remember very well, nikiwa class 6, class 7. Ninaweza panda, nilikuwa napanda madhabahuni pale Mbauro na uniform yangu ya primary school. Short yangu ya purple na shati langu leupe. Na ninahubiri English service. Nachapa broken English, lakini wapendwa baadaye wanasema tumebarikiwa. Tumebarikiwa. Nikawa namuuliza mchungaji, lakini mchungaji, si ni sarakasi anafanya? Mchungaji ananiambia, "Hapana ndugu, Mungu ananisukuma nikupatie nafasi." So imagine ninahubiria madoctors. Nimepanda saa ingine hata na kulikuwa hakuna yebo yebo wakati. Lakini kwa nazita Bata Kitui. Dunlop. Nimepanda nazo hapa kipande cha kwisha skulu, alafu na shati na nahubiri. So ikafika wakati nikafanya interview za uinjilisti katika uaskofu wetu. Nimemaliza high school na bado naendelea kuchapa kuhubiri. Mpaka nimefanywa lay reader hapo, nimemaliza form 4, nikafanywa lay reader hapo, naendelea kuhubiri. Nikaenda mara sita. This is an interval of 12 years. Kuna kitu nataka kufundisha. Miaka 12 navyabonya interview ra diocese, niwuye mwinjilisti, niwuye mdumiki. Naenda nazerwa, bwana, kwaduwa mundu mtini. Sasa siku moja mke wangu akaniuliza, "Mundu kwafunya kidevu, kwa Bwana Yesu asifiwe sana. So nikaenda wakati mwingine mahali nilikuwa naingia forest, naenda kuomba. Nikamuuliza Mungu, kama hukuniita Mungu, si uniachilie niende katika secular world nijitafute huko. Nikasikia sauti ikisema, kama ulikuwa unahubiri ukivaa, wacha niongee Kitaita, kipande cha primary school na unachila, hiyo ni kumaanisha nilikupatia hiyo huduma kitambo sana. But the problem is this. Nikamuuliza Mungu, problem ni gani? Akaniambia madhabahu ya kwenu yanakushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikauliza, ni kweli kama ningeweza kuhubiri nikiwa na short ya shule at class 7, ni kwamba Mungu alinipatia hii huduma kitambo. Nikamuuliza Mungu, so what can I do? Akaniambia, enda uvunje madhabahu za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia mke wangu, ai, huku kuteseka kote tunateseka, kumbe Mungu alinipatia kola kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinipatia huduma kitambo. Thank you so much. Lakini sometimes kumbe unaweza kustagnate. Sometimes kumbe unaweza kumark time. Na kute kwenye biashara una mark time kwa sababu ya madhabahu za kwenu. Sometimes unasema, "Ai, nataka kuajiriwa kazi." Unazunguka na makaratasi, una mark time. Juzi nilikuwa naombea mama mwingine, tulienda kuvunja madhabahu kwake, akanitolea siri, akaniambia after tumevunja madhabahu, my son-in-law ambaye ako na PhD, permanent head damage, ile mnaitaka pull heavens down, he has never been employed, like, anafika miaka ya retirement, amepiga lami. Msichana wangu ndo graduate, anakuwa analisha familia, anasomesha familia. Msichana wangu ndo ana struggle. Mume wake who is a PhD holder, he has never been employed kwa sababu ya madhabahu. Zingine ni za hapa na zingine ni za kwao, lakini sisi kwa tunamshikilia zaidi, maana watu waliagizwa hata wakiolewa wasiwahi kufanikiwa. So tulipovunja, jamaa akapewa contract ya 2 years at the age of 65 years. Do you see what madhabahu yanaweza kutufanyia destruction? So back to my story. Nikamwambia mke wangu, hapa kuna kazi, hapa kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakumbuka hata tulioana na mke wangu, but we stayed 3 years tukupata watoto. Kumbe ni madhabahu. Tulistruggle ndio tukapata hao vijana wawili. Bwana Yesu asifiwe. So nikaita waombezi, Mungu akanielekeza, nikaleta matatu tatu, three matatus. Wakalala kwetu, tukalala tukiomba, tukalala tukiomba, tukalala tukivunja, tukalala tukivunja. Asubuhi watu wa Mungu wakaenda. Nikasema, I am now a free person. Madhabahu yamevunjika. Kumbe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mke wangu, so wakati mwingine nikasikia kama Roho ananiambia zile vishuki saba za Samsoni, mumekata ngapi? Tatu, bado nne. Maana niko kazini, nafanya kazi mahali Wundanyi town, sitasema kwa sababu ya usalama wangu, lakini nasema nilifanya na bufu 2 years. Nikafanya kazi 6 good years, mshahara ni 5,000. Tena ukienda matanga saa 8 inakatwa. So that means at the end of the day you go home with less than 3,000. Watoto wanataka kula na nini na nini na nini. Nikaita mara ya pili. To cut a long story short, wajamaa wakaja tena. Tukalala tukiomba, tukalala tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulipoamka, nikasema, "Hii bwana, sasa madhabahu yote imevunjika, kitovu nimejidisconnect, vifungu vyote vya kifamilia nimevunja. Sasa I am a free person." Kumbe wapi? Bado nimekata kamba ngapi? Tatu, imebaki moja.
Nikaenda nikafika mahali nikamwambia, sasa kama hizi vifungo hazitaki kukatika na madhabahu, basi heri vikae. Let me go to the world and serve the world. Maana kumbe nimechokora madhabahu, sasa yanaamua kuniaktia. Roho ya kukataliwa ikaniandama. Vita vikaniandama. Nakumbuka hata wakati mmoja ndugu zangu wakanikataa na mama, wakasema huyu ni mtu wa Biblia. Maana kila wakati anabeba Biblia, anakimbia kanisani. Hakuna kazi anafanya nyumbani kwetu hapa. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ako kanisani. Na siku moja nikaita wajamaa, "Okay bwana, chomu mutese kulima kiko. Kiko, eh?" Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba hiyo ndugu zangu walikuwa wanailima miezi 3. Tuliibomoa kwa siku moja na tukaipanda. Wakaanza kuniita Mombasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amerudi nguvu Mombasa. Mbona shamba wanailima kwa siku moja na rafiki zake? So tukaomba tena mara ya tatu, tukaleta waombezi. Tukaja tukaomba, tukamtolea Mungu shukurani kubwa. Siku ingine nikasikia sauti ikisema, "Ndugu Mwangeka, unajua kwa nini mambo yako hayafaulu? Ile sadaka iliyo install hayo madhabahu ilikuwa kubwa. So unafikiria leo utadestroy hizo madhabahu na tusadaka twako kidogo? You must do something. Toa kitu ingine mzuri." Bwana Yesu asifiwe sana. So tukakubaliana na mke wangu, tukatoa a reasonable offering ya kuvunja hiyo madhabahu. Nikafanya interview mwaka huo, nikachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why I am here today. Hallelujah. And God confirmed kwamba huyu mtu nilimuita, lakini alikuwa ana stagnate kwa sababu ya mambo ya kwao. Na kila familia iko na its own altars. Every nation has its own altars. Hata Kenya iko na madhabahu yake. Hata familia ya kwenu iko na madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wangu, nilikuwa niko kazini bado, ukatoka from 5K to 12K. You can imagine, mysteriously. Kwa sababu madhabahu imefanya nini? Imevunjika. Namaliza ili niombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nisomee Mathayo 18:18 to 20.
Mathayo 18:18 to 20. Namugholera loli izho zhose muchazhifunga ndoenyi, zhichafungika mulungunyi, na izho zhose muchazhifungua ndoenyi, zhichafungulwa mulungunyi. Sina namugholera inyo ngera bhabhi bhenyu bhapatana ndoenyi kulomba ilagho zhingi, Aba mulungunyi uchabhigonyera ilagho izho.
Asante.
Angu bhabhi angu bhadadu bhikakwanyika kwa irina zhapo, na ini nchakaiya ahweni andomweni nabho.
Asante. Mathayo anatupatia suluhu. Ndio tunalia, ndio tunafungwa na vifungu, tuko katika hali bado kitovu chetu hakijakatwa, madhabahu yanatuandama. Sasa suluhu ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo Mathayo analeta. Lakini kabla nimalize, kuna vitu vinatutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata kwamba jamii kuna kidasi, si kidasi mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile kikapu ambacho kimewekwa mambo ya ushirikina kiko kwa jamii. Alafu mama akikaribia kwenda, anamuita wazi, anaona mkazamwana mmoja anayempenda. Alafu anamwambia, "Mkamwana wapo, hii kidasi inatusaidia kama familia. Sasa nataka nikuachie ili mila uendeleze." Alafu huyu mkazamwana anapokezwa kile kidasi, kuna tambiko zinafanyika.
Siku moja nilimuuliza Mungu, mimi Bwana nataka uniingize shule nisome mambo ya hizo vikapu. Wacheni niite kikapu kwa sababu ya heshima ya baba yangu. Hicho kikapu ambacho Wataita wamekishikilia sana, Mungu, kina nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukujibu padro hapo kanikabia simu. Kanzera, ndugu Mwangeka, kuna huduma imetokea mahali, nataka nikutume uende uichangamkie. Ndio nikamuuliza, maana nilisikia tayari mwili umerudi baridi. Unajua ukiwa mtu wa kiroho kuna mambo yana respond. Tayari wale wakajua nimekuwa connected kwenda kuwabomoa. Akaniambia kuna kidasi kimeonekana mahali. Sasa si nikarukaruka nikasema, Mungu, naona leo umesikia maombi yangu, niende kusoma mambo ya kidasi, mambo ya hiyo kikapu. Lakini baadaye maroho walinisumbua sana mpaka nikakataa hiyo huduma. Kuanzia saa 4 mpaka saa 8 nashindana na mchungaji, nakataa hiyo huduma. Lakini mwisho nilienda. Sasa kidasi kiko hivi, to cut a long story short. Tukapata kidasi mahali, mvua ilinyesha, kikasongezwa, kikaingizwa kwa boma lingine hapo. Mama wa hiyo boma, kijana yake mkubwa ako Mombasa, Diani, akaanguka paa kichwa, akawa hospitali 4 days. Hiyo kidasi imeletwa na mvua. But kuna mama kidasi ilikuwa kwake, maombi ikawa yanapelekwa kwao, jumuiya. Akasema, yule pastor alikuja hapo ni moto wa kuotea mbali, hii kidasi naenda kuificha. So alipoificha akaisahau, usiku mvua ikanyesha, ikawa driving kwa boma lingine. Kidasi contents zake ziko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndani tulipata nywele zimefungwa na mfuko mweusi. Nywele. Hii story mnaambiwaga mtoto akizaliwa wa kwanza umlete tumkate nywele. So nikauliza Mungu, akaniambia maana yake akili za hiyo jamii zilifungwa kwa sababu hii nywele ilifungwa ikawekwa hapo. Sasa tunapeleka watoto shule kuugua, lakini kwa sababu manywele zao ziko kwa kile kidasi cha familia, ndio watakuwa wanafanya zero work. Kitu kingine nilipata, nikapata ngozi ya ng'ombe imefungwa hapo. Nikauliza Mungu, nini maana hii? Nikaambiwa, aba bandu bedafungaga ng'ombe ra mariba, lakini zikifika wakati wa kuzaa inabingilika, inainua miguu juu hivi, boma lote linaisha. That is, hawatawahi funga ng'ombe za maziwa wa succeed. Ndio maana zimefungwa kwa kidasi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia kitu kingine, manyoya ya kuku. Nikaambiwa hata kuku, that's why kuna families hata kuku ya kuku hawana, hata ifuru cha kuku hawana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda mbele, nikaona kitu kingine, nikaona ukuta wa simiti umefungwa ukawekwa hapo. Nikaambiwa maana ya hii, hawa watu wataishi kwa nyumba za matope siku zote. Hata wasome wafike wapi, they will never build nyumba ambazo ni permanent. Wataishi nyumba za matope, maana wamefungwa pale. Nikaona kipisi ya sabata, slippers. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikauliza Mungu, na hii maana yake nini? Nikaambiwa maana yake ni ufukara, umaskini. Sasa hawa watu unapata mama anashikilia kidasi, lakini kumbe anashikilia maisha ya ukoo wa kwao. Hata yeye mwenyewe innocently, watoto wake wanateseka na mama anang'ang'ana na kuprotect kidasi. Mwambie mwenzako, kama mna hiyo kidasi, mwende mtoe. Muilete kwa mchungaji Daniel aishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa hapo, nikaona kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo sitataja kwa usalama wako. Lakini nikauliza, maana yake hii kitu nini? Nikaambiwa hiyo familia ulevi usipungue kwao. Ndio maana unapata katika jamii moja watu Ulevi, hata wengine ni walimu, wanalewa mpaka shuleni ili umaskini uingie. Ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine vingi nitakuja kumaliza siku ingine kama mtasema nialikwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkikataa nisialikwe, hiyo knowledge yangu naenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. So vidasi kwa familia zinakula jamii. Na Mungu atusaidie. Unapata wakati mwingine nilikuwa nahoji dada mwingine Wundanyi. Akaniambia, "Ndugu, ukiniona hivi, nimefiliwa na five husbands." So vijana, nataka mfunguke macho ile kutu itoke. Before unaoa, research spiritual, unaenda kuoa wapi? Unaweza kuwa the next marehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema aliolewa na mwanaume wa kwanza akafa, akaolewa na wa pili akafa, akaolewa na wa tatu akafa, akaolewa na wa nne akafa. Huyo ambaye alimuoa, mimi nilisoma naye, huyo hapa Wundanyi. Tulikuwa tunacheza naye mpira. Anaitwa Rajabu, kijana wa hapa Mlala. Siku moja wakaenda kwa kina Jones pale Matangini, alikuwa amefiliwa, Jones alikuwa amefiliwa na mamake. Katika hali ya kuzunguka zunguka hivi, wajamaa wamepatapata, jamaa akaanguka kwa kinyemwe, kuni zimepasuliwa zimewekwa za kuangalia juu, akaziingia na tumbo zote. 2 days akapelekwa Vesu, wakampeleka Mombasa, akaonekana anavuja damu. The boy died, akaacha huyo bibi na mtoto mmoja. Nikamuuliza, akaniambia, "Ndugu, nimerealize kwa sababu ya maombi nimekuwa nikiombea, bado mambo ya nyumbani kwetu yanasababisha nikipata mwanaume, hata sasa nimemaliza 5 years tangu my last husband afe. Wajamaa wanakuja, wanataka kunioa, lakini nawakataa because they will also die. Unless mchungaji unisaidie, nitafunguliwa namna gani?" Ndio kesi ninapambana nayo kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ndugu, unaona msichana mrembo amefiliwa na jamaa, unamfuata. Hutaki kuomba, hutaki kuchunguza anga zake. Na msichana saa ingine, there are men who are na hiyo historia. Ameoa mke, poleni kama wengine wako hapa, but that is a reality. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ushughulikie maisha yako ya kiroho kwanza. Haleluya. Unapata kijana anaoa, bibi wa kwanza anakufa mysteriously. Haya, Mungu anakupatia mwingine tena, anakaa na yeye, anazikwa. Kwa nini wao wanakufa na wewe haukufi? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu. Namaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona wengine wamesema, iredi kwenda funya au nyumba shana mara wikipirivu. Sasa kuna jamii wamefuga pusi, mnawajua kina Bolu, kina Kobe, wengine nyoka. Kwingine pale niko Heavenly Campus. Siku ingine mzee mwingine akapata nyoka kwa jamii yake, nyoka mkubwa, wakamshughulikia. So mke wake alikuwa kwa Nairobi, akapiga simu. Akaambiwa, "Na mwabego na badao mzee." "Ai, hata mami, hata usikana wasiwasi." Mzee akamficha mama. Akasema, "Ai, kama mmeona jamaa yoyote hapo wa fiti 7, msimfanye lolote. Msimfanye lolote." Akaambiwa hata ameonekana lakini hana shida. Mimi akafunga safari Nairobi mama. Nami acha mzinyi, uyo Sabina msemuonyela ujingi. So akaanza mashindano, nyoka isiuliwe. Na mimi nauliza watu, wenzako wanafuga kuku, wanakula mayai, wanafuga ng'ombe, wanauza maziwa. Oh, huko amefuga joka, anawe kutesea na kini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hizo nazitumia kutishia watoto wa wengine barabarani, mtoto anakutana na nyoka njiani, alafu wateweleka. Na huyo mtoto hatasoma tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawaambia mume wake, "Nipatie hiyo simu." "Ai, mtu kubwa kwake." Nikamwambia, "Nipatie. Huyo si ni mzee wangu wa kanisa?" "Eh."
Nipatie hiyo simu. Nikamwambia mao, kwambia kuna ai nani? Ni padri. Ai, padri kwafuma hao kwa chabona mana ufane huo. Ameanza kushangaa. Nikamwambia from your information, huyo jamaa unasema asiuliwe, asiwe atoke, amekatwa shingo, anachomwa. Mama alikuwa about to collapse kwa simu. And then nikamwambia tena, unapokuja nyumbani, nimefunga safari na kuja, mtu anakuja nyumbani kwa sababu ya kifo cha nyoka. Nikamwambia ukifika Mtito Andei, cheo yako ya uzee wa kanisa imeishia Mtito Andei. Bwana Yesu asifiwe sana. That's how serious our church is. Mathayo sema hivi, namaliza ndugu zangu, msichoke. Hiyo verse 18 to 20. Nasoma hivi nikimaliza. Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Mkifunga hizo vifungo, mseme hizi hazitatuathiri, tumeziondoa kwa jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kitovu mshughulikie hayo madhabahu. Anything that is hindering your development as an individual, ama maendeleo yenu kama jamii, mkiamua, Bwana Yesu asifiwe sana, mkafunga hapa duniani, hata mbinguni yatakuwa yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkifungua chochote hapa duniani, mseme jamii yetu tunaifungua. Padri nabe ashakwako nabe kunda familia yetu ifungulo. For how long shall we continue to live under oppression? Na kwa sababu tunajua. You come to the pastor and then mtoe sadaka mzuri, aje afanye maombi. Hamna haja ya kuniita mimi, niko na kazi nyingi huko. Pastor wenu is able. Mungu amemempower kabisa. He can do that job. Aje nyumbani kwa familia aombe, awa disconnect. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfunguliwe. Haleluya. Mwe huru. So wapendwa, Mungu atusaidie. Maandiko yanasema mkiomba wawili watatu, God is in between. Bwana Yesu asifiwe sana. Na chochote kile mtakachokubaliana kufanya basi kitafanyika. Naomba tusimame. Then nipate worship chorus kidogo kwa ruhusa yako Area D. Niombee watu wa Mungu dakika chache tumalize hii section.
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako. Baba twanyenyekea,
Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako, Baba twanyenyekea.
Baba tunasogea,
Baba tunasogea chini ya miguu yako, Baba tunasogea. Tukiwa katika hali ya utulivu, tumefunga macho yetu. Nyosha mkono wako tu mahali ulipo. Wewe unasema kwamba nahitaji maombi kwa sababu ya changamoto hizi zote, basi nitaomba tu na wewe. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo, nami nitaomba na wewe. Asante kwa mikono hiyo inayonyosha. Basi wakati unaendelea na worship, dadangu, chini kwa chini, na wale ambao mmenyosha mkono, tafadhali si niwaombe muje hapa mbele, muje tu hapa madhabahuni, maana madhabahuni kuna nguvu ya Yesu ambayo inafanya kazi. Come forward please, wale mmenyosha mikono yenu, Ili niweze kufanya general prayer ili dada, endelea kutupa wimbo wa kuabudu tafadhali. Endelea kutupa wimbo wa kuabudu. Nataka kuomba na